Unaona tuko nyumbani. Hii ni radio television ya taifa RTNC Goma. Kipindi ni Kauli ya Wazee. Kama sisi wazee manyumbani tunavalia nguo za ngozi, kofia namna mnavyoona, na tunabaki huko kwetu vijijini. Sasa leo mtajua mzee gani tamkuta nyumbani kwake, kwani mimi hivi naondoka nyumbani mbambado nyumbani kwangu na kwenda kufata wazee mahala ambapo nitawakuta. Niite Musafiri Mulopwe Mustafa Kemal, hatimaye mzee ambaye nitazungumza naye mnataka mumuone. Mimi nyumbani kwangu njo hapa vijijini, mahala ambapo ninawika, niko milimani huko mabondeni, wananisikia. Kipindi ni Kauli ya Wazee. Kauli ya Wazee ni kipindi cha Radio Television Nationale Congolaise RTNC Station de Goma. Leo niko nje ya Goma, niko mumungine wanaita RUBARE. Nakutana na mzee mwa mkongwe sana ambaye muko munamuona. Jambo mzee.
Jambo sana.
Mzee, asante kutupokea kwa nyumba. Tukumbushe majina yako mzee.
Mimi naitwa NDAYAKIZA André.
Mzee NDAYAKIZA André.
Nilikuwa ancien combattant.
Ancien combattant?
Eh.
Force publique?
Ndiyo.
Ex-FAZ?
Niko nilitumika soda a 1948.
Mama kena mama, leo naanguka ku vieille gloire.
Na nilipigana vita mu Bukavu, tangia Bukavu mpaka Baraka.
Vita ya Sikramu?
Vita ya Sikrame na ya Mulele.
Mzee, hauko n'importe qui. Mzee mwenye ulianja kazi ya soda ukipigana vita ya mu 48, ukipigana vita ya Mulele, tupatie histoire yako kwanza. Tukumbushe ulizaliwa, eske ungali unakumbuka kama ulizaliwa mwaka gani?
Mie nilizaliwa 1929.
Mzee né en 1929. Ulizaliwa wapi mzee?
Nilizaliwa mu territoire ya RUTSHURU, niko mutu wa Bweza.
Bweza, Bweza hapa yulu. Mzee, hiyo wakati ulizaliwa, masomo gani ilikuwaka?
Masomo ilikuwa masomo ya Katoliki. Ilikuwa masomo ya mutu namaliza bale benye kumaliza ba sixième na nini, mingi balikuwa banaenda ku masomo ingine ya kupata bupadiri na ya kupata masomo ingine ingine.
Mzee, ukiangalia ku kamera pale mbele, tungelipenda tuambie ulisoma masomo gani mwa zile zote?
Mwa zile zote, mimi nilisoma sixième tu. École primaire mpaka sixième.
Lakini zamani sixième ilikuwa masomo ya nguvu juu ulikuwa unayua sema français mzuri.
Ndiyo.
Sulimaliza soma sixième, ukianja fanya kazi gani?
Nilimaliza, nilikuwa siyamaliza, bakanikamata nikaenda kubusoda.
Babeleshe?
Eh.
Mulianza formation mu camp ya wapi?
Mimi nilianzia kuanza nilianzia Lukando.
Lukando.
Lukando, nikaenda Kisangani, nikaenda mu 11e bataillon, nikatumika 11e bataillon Buta.
Buta, Buta pale.
Buta ika mu 52 ile 11e bataillon ikahamia hapa Rumangabo.
Donc mu 52 njo kikuya Rumangabo.
Eh.
Na inchi haiyapata lipanda.
Eh, hatuyapata indépendance.
Force publique.
Eh.
Mzee, eske leo hii, ile nitaikuuliza nyuma. Mena tuendeleshe kwanza, ukitoka Rumangabo ukiendelea wapi?
Mie?
Ile 11e bataillon yako.
Mie ile 11e bataillon ilikuwa fasi moja kunaitwa Buta.
Buta, Buta ni mu Équateur nawaza.
Muho Zaire.
Muho Zaire, Muho Zaire.
Mimi nikabakia kule, Bakanituma nikaenda kutumika Akete. Kutoka Akete nikaenda mu territoire yangu Mubazande.
Ango Mubazande.
Mubazande. Ti kutoka kule Mubazande nikarudia tena Buta. Nikafanya miaka yangu 7 nikamaliza.
Okay.
Nikakuya huko kwetu. Kwetu kumbe wakati ule basoda balikuwa banaisha kufika Rumangabo. Nikakutana na komanda moja anayenijua, akaniuliza nikwenda kutembea, nitoka Bweza nikaenda tembea RUTSHURU. Akaniuliza, "Unatoka wapi?" Nikashituka, nikaona kumbe ni komanda tuliishi naye. Akanibeba kwa administrateur Bishererenzi.
Administrateur Bishererenzi.
Akanibeba kule. Kufika kule akamwambia hapendi tena nikuwe natembea, umwe anitume Rumangabo. Ule administrateur.
Niko nafata mzee. Njo vile, endelea zungumuza.
Pardon.
Endelea zungumuza, niko nakufata.
Bon. Mimi sikujua balisimulia nini. Kisha akarudia ule komanda wangu ule lieutenant. Ilipita siku, ilikuwaga siku ya tano. Siku ya kwanza ule administrateur akaniita, akanituma Rumangabo tena. Kufika Rumangabo, balipenda nirudie mu busoda, sababu ule mzungu alikuwa na ule kapiteni alikuwaga ananipenda.
Alikuwa mzungu?
Alikuwa ni mzungu. Akasema nirudie mu busoda, mimi nikamkatalia. Wakati nilimkatalia, akanirudisha kwa administrateur, akamwambia administrateur mu cha kwabo.
Mu français.
Akamwambia kama hapendi kuwa ananiona niko natembea tembea mu RUTSHURU bure bure. Aseme huyu alikuwa soda, akamwambia kama nilikuwa soda, nilikuwa mzuri sana mu kazi ya soda. Basi, ilipita siku chache, wakanitumia barua, nikaenda Goma, Goma, Bukavu, nikaenda kuwa polisi.
Bukavu.
Bukavu. Ni mimi wa kwanza mu Bukavu nilifundisha bapolisi bunduki.
Ah, mzee, rudilia benye biko banakufata se ku télévision RTNC Goma na ku radio. We njo mzee wa kwanza, donc instructeur wa kwanza ulifundisha bapolisier Bukavu kugusa bunduki, kumanier bunduki.
Wakati ba nani, ba commissaire de police balikuwa wanabafundisha maroulage mu barabara, mie saa 8 nabafundisha bunduki.
Okay.
Tunafanya exercice tu, njo mwisho tulikuwa kupata indépendance. Tulipata indépendance déjà niko Goma.
Okay. Mbele tuendelee nyuma indépendance. Ile mavita kwenye ulienda pigana, vita ya Basimba Mulele Mai, vita ya Basikramu, ulikuwa na grade gani mu armée?
Nilikuwa commissaire de police.
Commissaire.
Commissaire de police. Nimeshapata indépendance. Carte yangu hii.
Ile ni carte yako?
Carte yangu ya polisi, nilikuwa polisi.
Okay, nitaikamata photo batu baione mzuri juu hapa niko na vieille gloire. Mzee, naona hii carte yako, ulikuwa beau gars?
Eh?
Ulikuwa beau gars? Tuendelee, angalia tu pale mu caméra. Juu mi niko pembeni juu unazeka, niko karibu masikio yako kusikie vyenye niko.
Ndio.
Na unisikie bien juu nikienda kule ngambo ya caméra, mbo na wenye kuniona, munaona niko na mzee, munaona ile carte yake, yo hii, munaiona carte ya mzee. Hapa ni Rubare kwenye niko, mzee né en 1929.
C'est-à-dire c'est l'une des rares vieilles gloires qui nous reste non seulement en RDC, même au niveau continental. Mzee, tukiendelea kidogo sasa, Ile mavita mlikuwa mnazipiganaka, kulikuwa kila wakati mabombe, maarmes kawaida bien macalibre 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Uangalie kwa kale kachuma mzee.
Ninaweza kukwambia kama huyu nani, huyu alikuwa mkubwa wa Mulele, tulimfukuza, tulikuwa ba mie na soda moja nani wa Kasai, tulipigana kutoka Uvira mpaka nini. Kwanza mimi nilianzia Bukavu, nikaingia Nyangezi, Nyangezi nikabafukuza, nikaingia Kamanyola, nikaingia Muuvira, Muuvira bakanitumia nani, colonel moja jina lake
Kwa zamani huwezi kumbuka tena vile.
Utamkumbuka tu.
Wakanitumia colonel moja, tukapigana Uvira, Uvira tukabafukuza, bakanituma mpaka mu territoire ya Fizi na lieutenant moja, sous-lieutenant moja, tukapigana mu territoire tukaukombola, ali ba Mulele bakatoka. Mulele aliingia nani ule nani
Sikra Simba Mulele.
Nilikuwa nakumbuka jina lake, sasa mimi nilisahau. Njo baba yake na Kabila, ye Kabila.
Ah, mzee Laurent Désiré Kabila.
Nilitoka mu territoire ya Fizi, ye Kabila alishakimbia, yuko fasi moja banasema Force Bendera, huku nasimama kukilima, huku naangalia Kalemie na unaangalia Tanzania.
Ah, angalia mwakale kachuma mzee. Donc wenji ulifukuzaka mzee Laurent Désiré Kabila sali anja rébellion pale Force Bendera.
Mu Territoire ya Fizi.
Pale mu territoire ya Fizi. Pale mu maquis yake ya hewa bora.
Basi tie tukarudia, nikarudia Bukavu, nikatumika tu mpaka Bukavu, mwisho nikaomba nitoke kukazi.
Okay. Mena tufike wakati wa lipanda. Lipanda wakati lilikuwa, ulikuwa wapi?
Ilikuwa Goma. Mimi kulikuwa wakati bali tulipata indépendance, bazungu balitamani kutuua sie bote.
Nyi basoda.
Pale Goma. Baka nini bakazunguluka ti kupita nini kule kote kuzunguka, kumbe sie tuko hapa na nyumba ya étage iko pale pale Goma, njo pale ku commissariat. Ni mimi wa kwanza nilipigaga risasi, njo bazungu bakakimbia, bakakimbilia Rwanda. Basi hatukulalaga ti, tulilala tunatembea mpaka usiku mpaka hapa Kibumba. Basi tukamaliza vita tukabakia basi.
Bazungu balikuwa wanataka talu na unapika risasi yulu.
Ilikuwa magharibi pa karibu pa 5h30 nikapiga risasi yulu, kumbe balikuwa mule bakatelemuka bakaingia tu mpaka kukimbilia bote kukimbilia mpaka pale Kisenyi.
Pale benye kufata Radio Télévision Nationale Congolaise RTNC Goma, niko na mzee mkongwe akisema ilikuwa magharibi 5h30. Mkumbuke que français belge 5h30 signifie 17h30. Donc musizani ni 5h du matin. Ni ile mafrançais za ba français na za ba belge. Ile wakati ulikuwa oa mzee?
Ndiyo.
Ambo. Si ulikuwa unapata mutation na watoto, mama na watoto ulikuwa unaenda nabo ama walikuwa wanakufuata nyuma?
Tulikuwa wakati wa vita babo balikuwa banabakia mokaa, sie tunapigana tu.
Lipanda linakuwa unarudia unabakia kuna unaacha kazi ya kipolisi, ulikuwa na mu armée, ulikuwa mu force terrestre, force aérienne, force marine ama?
Sie wakati ule sie tulikuwa mu ba infanterie tu.
Ah, infanterie. Ah, armée terrestre. Sasa uko mzee wa hapa Rubare.
Niko hapa Rubare.
Twambie, tunasikia ke wenju ulikuwa chef de cité wa kwanza wa hapa, Bilikuwa kaye?
Ndiyo. Wakati ule tulikuwa na magumu. Najua ile wakati ule nilikuwa hapa na nilikuwa polisi, nilikuwa civil basi, lakini kazi nilitumika, wakubwa walinipenda pia, akaniweka chef de localité hapa Rubare.
Turudie nyuma kidogo. Wakati Mobutu alikamataka kiti, wakati alirenversaka Kasavubu, ulikuwa kawapi?
Ile wakati nilikuwa ningali polisi.
Ah, okay.
Nilikuwa ningali mwana polisi.
Okay, Bukavu. Njo mukiendelea tumika. Eske wakati wa Mobutu lakini si njo nawaza gendarmerie nji ilikuwaka, polisi haikukuwaka?
Polisi ilikuwa.
Ah.
Polisi ni ya zamani.
Sasa.
Polisi ilikuwa.
Okay. Njo Mobutu akikuwa igeuza gendarmerie. Okay. Me haukuingiaka mu gendarmerie?
Alikuwa. Alikuwa hapo.
Nasema mzee, wakati ulitoka mula polisi wakati la polisi ilikuwa change ikienda ikikuwa gendarmerie, haukukuwa gendarme?
Nilikuwa mule mule tu.
Okay. Ah, uliservire nchi.
Ai, nilitumika kazi mingi.
Na leo hii wakati unasikia kuko viongozi wa basoda, eske kuko benye banakuwa kukusogelea kukulomba conseil gisi morale ya soda wa zamani ilikuwaka?
Hakuna.
Na mufikake saa moya batoto juu naona nguvu haziko, batoto bakupeleke sawa ku territoire ku chefferie wakati wa mafete sasa le 30 juin, nyinjo wazee bakuonesha pale mbele, babaikalishe pale kwa heshima gisi tunabonaka mu mapei zingine. Habikuwake?
Habikuwake.
Rubare hii kulikuwa kama nyumba zaye?
Hapa Rubare. Tuseme kwa mfano mimi nilipata hapa. Hapa kulikuwa maana yake mbele Rubare haikukuwa, nilikuwa ni pori. Kisha machache basi ndio batu bakasema Rubare katakatiwe, basi tukajenga tu.
Mzee, nilikuwa tuko nasoma kitabu. Ni kitabu gani? Kwa kitabu yenye niliona uko nasoma.
Kitabu ya sala.
Njo kile niko na Kituoneshe mzee, nioneshe ile kitabu yenye.
Katekisimu nilikuwa natamani. Nilikuwa natamani kujua Adamu na Eva balizala watoto ngapi? Sasa nilipikutana sikuviona humu. Hii ni Kinyarwanda. Nilizani kama ni katekisimu ya kwetu, lakini sasa nikutana ni Kinyarwanda tu. Haviandikwemo.
Ungali na macho ya kuweza soma?
Kamata rineti.
Na unasoma bien maandiko naiona mzuri.
Ndiyo.
Sasa mzee, kwa hii miaka yenye uko nayo, mtu wa mu 1927 29 seke uko na ma 96 90 quelque.
Ndio izidi.
Leo hii kitu gani ulikulaka inafika mpaka saa hivi wenye uko anaona televizio, ngozi yako ya kumukono iko saa ya bebe kusura apare macho njo mutu anaona macho ya mzee gisi na kwake na tambala machozi juu ya buzee. Ulikulaka nini na acho nazeeka ungali bogari?
Basi sikukula kitu, nilifata tu mambo ya kama niko mgonjwa naenda ku hospitali, wananitunza tu, mimi narudi.
Ulikunyaka kapombe?
Mie? Ah, ndiyo, ninakunywa pombe.
Lakini ka 6 ya kwetu akosi.
Nakunya kasikisi.
Nombe yote yenye napata nakunywa.
Singelikuwa mgonjwa haungekosa kasikisi hapa.
Kweli. Na machako.
Lakini leo niko mgonjwa, niko na miaka 7 situmike, sifikia hata kushamba langu.
Ah, ulikuwa ungali na nguvu ya kwenda kushamba?
Ndiyo.
Ah.
Haungeikosa kasikisi hii. Lakini na ile miaka 7 yote niko hapa, niko mgonjwa, sijui nifanye nini.
Mbona kuna madocuments mingi za kufanana za zamani mwa hii enveloppe?
Hakuna.
Mtu wa zamani anakuwa tu ya zamani.
Juu We mwenye uko na carte.
Sufu ile tu.
Juu hii carte sasa niko naiona, naona uko na moustache, chapeau, béret ya chapeau ya mweupe, utazania ni ile ya ba force marine.
Ni ya kipolisi ule pale nilikuwa commissaire de police.
Ah, njo ilikuwa ba commissaire. Okay. Ni juu tu na mie kusoma, nilisahau lunettes zangu, ningeliona kama ilikuwa juu na matricule yako iko. Mais mzee, uko na haki ya kwenda kwa armée avec matricule, banakulipa franga zako.
Ndiyo, balikuwa wananilipa, lakini juu ya hii magumu
Ai, mavita vita.
Na hakuna tena habari.
Kuna pension ku INSS ou bien ku état-major njo nalipiwa?
Hapana, inatoka Kinshasa.
Okay. Ah, tuko na imani
Mimi zilikuwa natokea Goma. Zilikuwa nafikia Goma.
Ndio inatoka Kinshasa inafikia Goma. Njo unaenda zitoa ou bien unatuma mtoto.
Watoto walikuwa nazikamata na mtoto kidogo tu basi ni za mingi.
Okay. Mzee, kwa hii miaka yako Mungu alikujalia kukuwa na watoto ngapi?
Mie? Watoto yangu ni mingi.
Ndio.
Niko na watoto, angalia hapa mwezi wa 9, mwezi wa mtoto alikufa siku gani?
Wa Bunia. Mwezi ya 3.
Niko na mtoto alikuwa naye commandant kule nini, fasi moja kunaitwa Ariwara.
Ariwara, napaona. Kule manjia za Aru, Ariwara kule.
Ule mtoto ni mzaraga, niko ningali kubusoda, niko fasi moja Ango.
Ango. Mzee, asante kunipokea. Kitu gani utaambia babiana ba leo baweze nabo kuishi sawa, surtout babiana benye biko wanaenda mukazi ya soda? Kitu gani utabambia, conseil gani utabapatia?
Ni kubapatia conseil kama kwa armée ni kuchunga population na kusikilizana na population. Sababu kama uko mu armée unachukia population, siku magumu inakuya, population haitakwambia kitu. Population haitakwambia kitu, lakini ukipenda population itakupatia renseignement hivi na hivi, hivi na hivi.
Na njo vile mulikuwa munatumika. Mzee, nakumbusha watu, acha na mimi niingie kwa kamera, niko pembeni ya mzee NDAYAKIZA André. Huyu ni mwana Kivu, gisi munamwona, le vieux né en 1927, en 1929. Il est né en 1929. Mais muone mkono wake gisi muko munaona, ye iko peau yake iko lisse. Donc iko beau gars wa sana. Mzee, naona carte yako.
Ndiyo.
Nafurahi kunipokea kwako mzee. Asante mzee.
Asante.
Mungu atujalie na sisi tuzeeke sana.
Na wewe pia, asante. Mungu akulinde kabisa.
Asante mzee. Hapa ni Rubare, nakutana na mzee, bananileta kwa mzee. Muendelee kufata Radio Télévision Nationale Congolaise, Kauli ya Wazee. Asante. Je rappelle que nous sommes samedi le 4 octobre 2025.
Mzee mumemfuata nyinyi wenyewe, mimi ni tayari nimerudi nyumbani, lakini mubaki mukifata RTNC Goma, kauli ya wazee. Je, kuna lile ambalo hauelewe? Banakwambia ikiwa kuzungumza na tate yako hautoa ni nini babako aliachaka nasema pinda alikuwa hai. Asanti kufata RTNC Goma, asanti tena, tunawashukuru.